Waziri wa Elimu, Sayansi, Teknolojia Profesa Joyce Ndalichako amekemea urasimu kwenye elimu ya juu unaodaiwa kufanywa na baadhi ya watendaji kwa kuzuia ama kughushi matokeo ya wanafunzi kwenye mitihani wanayoifanya. Amesema hayo leo wakati wa mahafali ya 53 ya Chuo cha Elimu ya Biashara CBE tawi la Dar es Salaam, ambapo wanachuo 1998 wamehitimu na kutunukiwa vyeti mbalimbali. Waziri Ndalichako amesema baadhi ya wanafunzi ambao wamekuwa wakiathiriwa na mtindo wa kuzuia matokeo ni wale wanaodaiwa na vyuo, jambo ambalo serikali halikubaliana nalo, huku mkuu wa chuo cha CBE akiiomba serikali kuzitupia macho changamoto za miundombinu ya elimu katika baadhi ya vyuo.
Tumie nafasi hii kukemea sana jambo hilo. Hatuwezi kuruhusu kuwa na matokeo yaliyopikwa. Kwa hiyo naviagiza vyuo ambavyo bado matokeo ya wanafunzi yameshikiliwa kutokana na sababu mbalimbali, wahakikishe kwamba matokeo yanatolewa ili wasitoe usumbufu kwa wanafunzi ambao wametumia muda wao kusoma kwa bidii na wazazi wao wamejinyima kuwawezesha wasome, lakini mwisho wa siku tunakuwa tunawaingiza katika mambo ambayo hayahusiki hata kidogo.
Miundombinu iliyokuwepo enzi hizo bado ndio inatumika mpaka sasa. Ikumbuke kuwa wakati huo chuo kinaanza kujengwa, kilijengwa kwa ajili ya kuhudumia wanafunzi wachache ambao kwa sasa hivi idadi ya wanachuo imeongezeka. Chuo kinahitaji kugharamia miradi kadha wa kadha kuimarisha miundombinu yake kwa kutumia mapato ya ndani.